Wafugaji wa kuku, tunavyosema mradi wa kuku ni vizuri uupangilie, uplani kabla haujaanza. Kwa mfano, mfugaji huyu amejenga banda lake, amejenga mradi wake katika eneo lisilofaa, na ndio maana tunasema jenga mabanda au anzisha mradi wako katika eneo sahihi, eneo linalofaa na eneo lenye sifa zifuatazo. Moja, eneo lisiwe katika mkondo wa maji. Kama unavyoona hapa, ina maana mvua zimenyesha, maji yamepita katikati ya banda na mfugaji huyu anapata hasara. Ya pili, usijenge kwenye majaruba au kwenye eneo ambapo kuna chemichemi za maji, kwa sababu kuku ni ndege, sio bata, sio kiumbe wa majini, anataka eneo kavu. Sifa ya tatu, jenga eneo linalofikika mwaka mzima, kuwe na barabara uweze kuingia na kutoka, kwa sababu mahitaji ya kuku ni ya kila siku. Sifa nyingine, jenga eneo kwenye miundombinu kama umeme, maji. Sifa nyingine ya eneo, usijenge eneo la migogoro ya ardhi, sehemu wanakopigana kuna mafujofujo, hiyo na yenyewe haifai. Na mwisho, jenga eneo la kwako, ikiwezekana liwe limepimwa, eneo la uhakika, isije ikawa baadaye kama ni eneo la kupanga, mwenye eneo akakutoa. Huu mradi wa kuku ni mradi wa muda mrefu, ni mradi unaweza ukalisisha watoto wako, wajukuu zako na vitukuu, kama utakuwa umepangilia vizuri.